Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa na'imi. Fala yahduthu hadithun wala yajri jarin illa biqada'i Allahi wa qadari. Wassalatu wassalamu ala akrami khalqi sayyidina wa nabiyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad alladhi balagha al-ula bikamali, kashafa ad-duja bikamali, azuma jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi liqai. Wa ba'd, ayuha sada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu zilizopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulazimisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni nyingi nyingi sana, kukaribia kuwa si karibu kufahamu hesabu yake, nyingi sana, lakini nitafupiliza kwa kutaja baadhi yake. Ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa sababu bakaina ila yaumina hadha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, ndiyo sababu ya mimi na nyinyi kuendelea kuwepo mpaka saa hizi. Lau kama si fadhila na cheo na thamani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Allah, tusingekuweko hapa, tungekuwa tulishaondoka zamani. Wakadiman fi wadi al-Yaman andhara sayyiduna Hudun qauma falamma kadhabuhu wa anadu wa rafadhu amra ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qala bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. Ndugu Waislamu, kuna siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona mawingu yametanda angani, mawingu ya mvua. Faja'ala yaqumu wa yaq'ud wa yadhhabu wa yaji wala yatma'in. Faqila ma hadha ya Rasul Allah? Qala akhsha min nuzuli al-ahjari ala al-umma. Ilitokea mawingu ya mvua, Mtume alipoyaona akaghasika, akawa hawezi kutulizana. Alipoulizwa kwa nini hutulii, akasema naogopa isije ikawa hii sio mvua isipokuwa ni mawe Mwenyezi Mungu anataka kuupiga umma wangu. Baada ya maneno haya, faidha bil ayati alkarimati tanzil wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa nasi na siye kuwa wafuasi wake, ndio tumebakia salama mpaka wakati huu tunaongea hapa Shinyanga, wa ila tungelikuwa hapa hatupo. Na kupeni baadhi ya mifano. Huko nyuma ukiangalia tarikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa watu wa nyuma katika kaumu zilizopita wakifanya dhambi moja tu, Allah alikuwa anawafuta wote, anawaangamiza wote isipokuwa wachache waliokubali risala. Nyinyi mnajua kaumu Nuh kosa lao ni shirki na ibadatul awthan. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote isipokuwa wale wachache waliokubali risala. Kaumu Hadi, Bani Adi na Bani Thamud ni shirk, lakini ukiacha wao kuna wanadamu waliasisi dhambi ya ujambazi. Hawa ni kaumu Shuaib, wakaanzisha ujambazi pamoja na kupunja katika vipimo vya mizani na vile vya ujazo. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote. Wakaja wengine nao wahuni, ni wale kaumu Lut, wakaanzisha uhuni ma sabakahum biha min ahadin min alalamin, uhuni ambao hajafanya mwingine kabla yao. Allah aliwafuta wote. Wa hakadha ukija zako kutizama katika kila umma uliopita. Ikhwani, madhambi hayo yaliyosababishwa nyimati zikaangamizwa takriban yote leo yanafanywa. Shirki leo iko, ujambazi upo, na hasa kule Dar es Salaam upo mwingi, sijui labda hapa Shinyanga ndio hakuna, lakini ujambazi upo. Na wale jamaa nao wanaogeukiana wao kwa wao kama vile sauti ya punda inavyosema, akasema subhana hafidhi idha iltafat al-abtalu washtaghalat ar-rijalu birrijali. Na hayo yako pengine hapa Shinyanga ndiyo hayako, lakini mbona bado tupo? Kwani Mwenyezi Mungu kaenda likizo? Kwani zile nguvu zake zimepungua? La, tumeendelea kuwepo kwa sababu ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa yule aliyesababisha mkaendelea kuwepo, nyinyi lazima kumpenda. Lazima tumpende kwa sababu ndiyo sababu ya si kuendelea kuweko hapa. Lakini jambo la pili, lengo la kila mwanadamu kwa ujumla wao, lakini lengo la kila Muislamu kwa umaalumu wao, lengo la kila mtu hapa la mwisho ni kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Tuna malengo mengi, lakini kubwa kushinda yote ni kupata radhi za Mungu na kuingia peponi siku ya Kiyama. Hili lengo analo kila mtu. Kusema kweli, hata wale makafiri, Allahu yahdihim wa yahdina, hata waovu wa namna yoyote, we mtafute mtu ulomuona amepita mipaka kwenye uovu wake, umuulize, ya hadha, unataraji hivi ukifa na unatumaini ukaingie wapi? Atakujibu ala janahi sur'a, mimi nitakwenda zangu peponi. Imekuwa hii pepo ndio lengo letu sote. Sasa hii pepo ni mali ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwenda kuingia pale peponi isipokuwa kwa wasila wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ni yule sahaba alokuja akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, hivi kiyama ni lini? Mtume akalishangaa hili swali, akamwambia, madha a'adatta laha? Qala ma a'adattu kathira sala wala kathira siyami wala kathira al-istighfar, bal innama ana uhibbu Allaha wa rasula. Nauliza kiyama ni lini? Unaulizia kiyama? Kiyama ni jambo kubwa. Inna zalzalata saa shay'un adhim. Unaulizia kiyama kwa nini? Umejiandaa vipi? Akasema sina swala nyingi mimi, sijiandaa kwa kufunga sana, wala sina istighfari nyingi, ila mimi nampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hayo ndiyo maandalizi yangu. Mtume kamjibu nini? Almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakwenda kuwa na yule ampendaye siku ya Kiyama. Na siye tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katulazimisha tumpende ili tukawe naye siku ya Kiyama peponi. Ndugu Waislamu, la mwisho na sio kwa umuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameleta inswafu kubwa sana kwenye huu ulimwengu, na inswafu yenyewe nitakutajieni. Uongozi wake na utawala wake sallallahu alayhi wasallam umepishana bu'dal mashriqain na uongozi wa watawala wa dunia. Watawala wa kilimwengu namna wanavyouongoza ulimwengu tofauti na utawala na uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maladhi yani hadha? Mtume alipokuja na amesema katika hadithi yake, ma taraktu shay'an yukarribukum ila Allah illa qad amartukum bihi wala taraktu shay'an yubaidukum anillah illa qad nahaitukum bihi.
Na pakusudia hapa, kila jambo la kheri ukilifanya utapendwa na Allah. Bwana Mtume Muhammad kalifundisha wazi wazi, na hata baada ya kwenda kwenye jiwari ya Mola wake amewaacha mabwana na wengine wapo katika swafu hii wanaendelea kulifundisha. Na kila jambo jema la kukuweka karibu na Allah Bwana Mtume kalifundisha. Tizama utawala huo, tizama huo uongozi huo. Sasa njoo kwenye uongozi wa kilimwengu. Ulimwengu na hizi dual wana mambo hayatakiwi na kuna yanayotakiwa. Fala sabili almithali, hapa kwetu Tanzania yako mambo mengi mno ukiyafanya utaingia matatizoni, lakini na kuna mambo ungependa ufanye. Tatizo ni kwamba haya yasiyotakiwa hakuna anayekuja kukutangazia wala kukwambia. Sharia zimeandikwa, tena zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, hadi na sisi ni Wanyamwezi, mpaka wende ukasome Kizungu, na huambiwi, ila unasubiriwa ufanye. Ukishafanya hilo tatizo utapelekwa, utaambiwa kwa mujibu wa sheria namba 10 mkwaju kule, na mikwaju ipo. Ukisikia mikwaju umefungwa. Sheria namba 5 mkwaju, hiyo mikwaju ya hatari sana hiyo. Utawala wa dunia hii huwa hawakwambii hakitakiwi nini, ila kimeandikwa, wanakusubiri we ufanye. Tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yasiyotakiwa kayasema wazi ili wewe uwe salama. Mwanadamu kama huyu ndiyo maana Allah kalazimisha tumpende, na lazima kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuwe salama na ili tusubiri mikwaju ya siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.